Na kocha wa Manchester City Pep Guardiola aliwahi kuzungumza kwenye moja ya presi zake juu ya mapenzi makubwa aliyokuwa nayo dhidi ya kocha wa Arsenal Mikel Arteta, ambapo alisema kipindi wanafanya wote kazi kama makocha katika timu ya Man City ikiwa ni mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 akiwa kama msaidizi. Pep anasema timu ilikuwa inafunga magoli mengi na yeye pia ataruka na kushangilia kila goli na kwa kila timu, ila inapokuja Manchester City wamepata goli dhidi ya Arsenal hakuwahi inuka na kushangilia, yeye anaenda kukaa kwenye benchi. Hapo sasa utaelewa ni kwa nini ama kwa kiasi gani Arteta ana mapenzi makubwa na klabu ya Arsenal. Arteta licha ya kufanya kazi Manchester City aliwahi kuwa mchezaji na hata kuwa nahodha wa Arsenal, na inaeleweka kuwa ya kwamba ana mapenzi nayo makubwa sana. Utaona pia reaction zake kwenye touchline, lakini pia namna anaisuka na kuiandaa Arsenal anavyofoka na hata zile mambo mengi ambayo anafanya pale dimbani. Tena kipindi hiki ambacho wanalihitaji sana taji la EPL tangu 2013 mpaka 2014 hata kufuzu UEFA Champions League. Arteta tangu arudi Arsenal kama kocha ameshinda taji la FA na Community Shield. Lakini Pep Guardiola anadai ni kawaida tu mtu kuwa na mapenzi na klabu fulani. Hata hivyo yeye amethibitisha ya kwamba anaikumbuka na kuipenda sana FC Barcelona. Kama utaikumbuka, Pep Guardiola aliwahi cheza na hata kuifundisha Barcelona. Leo saa 5 usiku watakuwa nyumbani kuwakaribisha Arsenal kwenye mchezo wa FA Emirates Cup, hatua ya mtoano. Mara ya mwisho timu hizo kutana kwenye FA, Arsenal walishinda goli 2-0 mwaka 2020, lakini kwenye michezo mitano ya mwisho kukutana timu hizi mbili, City alishinda gemu zote tangu 2020. Msimu huu kwenye EPL hawajakutana kabisa, wana mechi mbili za EPL hawakutana na wote wapo kwenye mbio za ubingwa. Wanasema ogopa sana mtu anafanya kazi yake na kuipenda sana. Wenyewe wanasema kufanya kitu kwa mapenzi makubwa kuna kuongezea zaidi ari ya kupambana, kunakupa nguvu ama ngumu ya hamu ya kufanya kwa hatua kubwa zaidi. Ni nzuri kwa kuwa kila leo haiwapi kuchoka, kwa kuwa tayari unapenda kile unachokifanya bila kukata tamaa. Kuna wakati hata mpitie vitu vingi vigumu, mtaumia, mtateseka na pia mtajikuta mnatafuta namna tofauti ili kuweka mambo sawa na kwenda vyema kabisa. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid wa Mirambo, until next time. Leo ni gemu ya Manchester City dhidi ya Arsenal.